Alright, asante sana mpenzi msikilizaji mahali popote pale unapotekea ABM Radio. Kumbuka ya kwamba ni siku ya Friday. Kawaida mseto wa Kiafrika. Mseto wa Kiafrika. Siku hii ya Friday uko nami Mbarikiwa Jona ndani ya studio. Basi kumbuka ya kwamba tuko na mgeni ambaye tutakuwa naye siku hii ya leo, ambapo tutakuwa tunaungana naye muda usiokuwa mrefu. Tutakuwa tunaungana naye hapa hapa ndani ya studio ABM Radio. Kumbuka uko nami Mbarikiwa Jona. Uko hapa Nairobi, ukiwa uko nje ya Nairobi basi kumbuka tunatumia mitandao yetu ABM Radio Kenya. Okay, nitakuwa naachilia hiki kipao ambacho kitakuwa kinawaendea wale watoto wote ambao ni mayatima. Jamani kweli Kisii kumeharibika, na sio tu Kisii peke yake, manake ni kila mahali ambapo kumeharibika. Nimesikia mpaka pale huko Vihiga mbwa zinakimbia na kichwa cha mtu jamani. Hii dunia kweli tunaelekea wapi? So kwa hivyo hii wimbo itakuwa inaendea wale watoto wote na wote ambao wameweza kufikiwa na huo msiba, na muda usiokuwa mrefu tutakuwa tunaungana hapa kwa ajili ya kipindi chetu Mseto wa Kiafrika.
Mojawapo ni hili: kwa nini unakosa utu kwa kile kisichokuwa damu yako? Unanyanyasa kiumbe cha Mungu kisichokuwa na hatia, kama umezaliwa na mnyama. Inaniuma sana pale ninapoona mtoto yatima ananyanyasika. Sisi Watanzania tujaribu kukomesha vikali manyanyaso kama haya. Hebu tujaribu kuwa na utu na huruma na kuwafariji na kuwatia moyo yatima. E Mungu, wasaidie yatima, wasikate tamaa.
Wewe ndiwe Baba, wewe ndiwe Mungu, wewe ndiwe Baba, usikie kilio chao. Wewe ndiwe Baba, wewe ndiwe Mungu, wewe ndiwe Baba, usikie kilio chao. Wengine walia mavazi, wengine walia chakula, wengine walia kulala, wengine walia msaada, wengine walia mavazi, wengine walia chakula, wengine walia kulala, wengine walia msaada.
Wasaidie, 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 wasaidie Baba, wasaidie, wasaidie, wasaidie Mungu, wasaidie.
Enyi wazazi wa kambo, mwatesa yatima. Enyi wazazi wa kambo, mwatesa yatima. Nao ni watu mbele za Mungu, tena wana haki mbele za Mungu, msiwatese. Wanalia, yeah, yeah, yeah. Wanalia, yeah, yeah, yeah. E Mungu, sikia kilio chao.
Hawana baba wala mama, e Bwana wasaidie, wewe ndiwe msaada wao, e Bwana wasaidie. Hawana baba wala mama, e Bwana wasaidie, wewe ndiwe msaada wao, e Bwana wasaidie. Wameumizwa sana na maneno ya watu, wameumizwa sana na maneno ya walimwengu, wameumizwa sana na maneno ya watu, wameumizwa sana na maneno ya walimwengu.
Ondoa, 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 ondoa.
Kwa sasa thamani yangu haipo tena. Nisaidie Yesu, sina kwa kwenda, wewe ndio kimbilio. Kwa nini mimi? Kwa nini mimi niitwe yatima?
Wanakwaya ambapo jamani kweli ni kubaya, ni kumeharibika kila sehemu. Kuna maafa ya watoto kidogo, nasikia sijui mtoto kafanya nini. Kweli kumeharibika. Mungu kaingilie kati, Mungu katusaidia kweli. Tunaona makubwa, yani makubwa yanaendelea na kutokea humu nchini Kenya. Tunaomba tu Mwenyezi Mungu naye akaweze kutusaidia kwa yote haya ambayo yanazidi na kutokea. Mwenyezi Mungu atusaidie, Mwenyezi Mungu akaweze kutuondolea haya yote ambayo yanaendelea na kuibuka humu humu nchini, ambapo ni mambo sio mazuri kweli. Ambapo unapokea kwamba jamani, yaani mtoto akakukosea nini unamkonga shoka kwenye shingo jamani. Asante sana. Okay, kwenye laini niko naye mchungaji, na mchungaji atakuwa anatueleza jina lake ni nani na ametokea wapi na yeye ni nani katika industry yake, ambapo ni nini ambacho anashughulika nacho. Okay, karibu sana, utuambie jina lako, unaitwa nani na unatokea wapi?
Kwa majina yangu naitwa mchungaji Pastor Amos Nabule. Niko maeneo ya Nairobi, Kenya, area inayoitwa Babadogo, na kanisa lile ambalo nahudumu ndani linaitwa Mwangaza Holy Spirit Church, na nimezaliwa Western Kenya, Vihiga County, Luanda Sub County, na Mungu ameniinua na amenipa kipaji cha huduma katika nyanja ya kuhubiri neno la Mungu na vile vile katika area ya kuimba nyimbo za kumtukuza Mungu, nyimbo za sifa, nyimbo za kuabudu vile vile pia. Asante.
Okay, asante sana mchungaji. Kwa hivyo katika industry ya muziki unashughulika na nini haswa? Kwanza wewe ni mwimbaji na pato wewe ni mwanamuziki. Hivi unawezaje kufanya hii kazi zote mbili kwa pamoja?
Ukweli ni kwamba hizi kazi zote mbili ni kama mapacha. Unajua watu wanatembeanga pamoja, si rahisi upate kwamba wameachana. Kwa hivyo kazi hizi zote mbili, kazi ya kuhubiri neno la Mungu na kazi ya uimbaji pia, ni kama mapacha. Hiyo ni twin. So huwa zinaenda zote kwa pamoja. The same times utanipata ninaimba tena hiyo hiyo wakati unapata kwamba lakini vile vile pia wakati nimepata mwaliko kwenda kuhudumu kwenye kanisa lingine ama kwenda kuhudumu kwenye mkutano mwingine tofauti, niko na wadogo wangu wale wachungaji wasaidizi wangu wale ambao huwa wanaendelea na kazi ya huduma wakati ambapo siko karibu.
Na kazi inaenda tu vizuri, sijaona tatizo kubwa.
Aha. Okay, mchungaji, katika hii hali ya kuimba, umetuambia kwamba wewe ni mwimbaji na bado wewe ni mhubiri ambapo unahubiri neno la Mungu. Hivi katika hali yako ya uimbaji ulijuaje ya kwamba unaweza ukaimba ama ni kibaji ambacho ulipewa na Mwenyezi Mungu ama ni talanta tu ile ambayo ulisaliwa nayo? Hivi uligunduaje ya kwamba unaweza ukaimba ama ni talanta ile ambayo ulipewa na Mwenyezi Mungu?
Ni jambo nzuri sana ambalo umeweza kuniuliza ya kwamba ukweli ni kwamba nikikueleza wakati nimekuwa mdogo ama nikiwa kijana, mi nilikuwa muoga sana. Nilikuwa hata nasikia watu wa Mungu wanakuja kututembelea, si mimi nitakimbia, sitangojea kabisa. So niliishi katika ile hali ya uoga, na wakati nilipoweza kuombewa katika safari ya wokovu na nikapokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, hapo ndipo kipawa cha Roho Mtakatifu kiliniingia kikaanza kunikuza polepole. Ninasikia tu nyimbo zinaimba ndani ya kichwa changu, ndani ya roho, na nikienda mahali kuna mziki nasikia hey, imeniguza kabisa, imeniguza kabisa kabisa. Na hapo ndipo niliweza kuona kwamba hili jambo hata mimi ninaweza. Na katika hiyo safari zile nyimbo zilizokuwa zinakuja, nikakutana ndugu moja, yule ndugu akanishauri jinsi itaingia studio. Nikaingia studio na huduma ya uimbaji ikaanza kukolea na kukua kabisa. So ni kipawa ambacho nilichokipokea tu.
Right, asante sana, vizuri sana. Hivi katika huduma ya kuhubiri na kuweza kuimba katika nyimbo zako, uliweza kuanza wakati gani ama ulianza lini kuweza kuanza kuimba nyimbo za Injili?
Nyimbo za Injili, kuingia studio na kuanza kurekod, imekuwa huo mwaka wa 2018, 2018, 2016, hapo ndipo nimeingia studio nikaanza kurekod nyimbo. Lakini kabla nianza kurekodi nilianza hapo nyuma, ni ile nilikuwa sina namna ya kuweza kuingia kwenye studio. Najua ukienda studio mambo ni tofauti, mambo ni tofauti, lakini hii tu ya kuimba tu kawaida kanisani, hiyo nilianza kuimba 2012. 2012 hapo ndio nilianza kuimba kanisani, kuimba tu kabisa na mdomo kwa worship experience, naweza enda nikaimba kwa any event naweza enda nikaimba, but kusanya sanya hela kidogo kidogo, nikaamua niingie studio na nitoe muziki. Ni hapo 2018 na 2019.
Okay. So kwa hivyo wakati umeanza kuimba okay, so kwa hivyo kwa ajili tu ya mafans, kwa sababu ni wengi ambao wanakutazama kwa sasa hivi, unatazama na ulimwengu mzima, na kuna wale ambao wanakutambua sasa hivi wanakutazama na wale ambao pata hawajaweza kukusikia. Hivi unaweza ukawakusia katika wimbo wako moja wakasikia sauti?
Ya, ninaweza nikawaguzia wimbo wangu mmoja. Niko na wimbo ambao nimeimba wa Kiluhya, unasema ya kwamba Omwami Yesu alio, ambapo ina maana ya kwamba Yesu yuko. Ukimuita Yesu, yeye yuko, anaitika. Inaimba hivi: Mwami Yesu alio ni mulangalio, Mwami Yesu alio ni mulangalio. Ukimuita Yesu kwa kila hali, Yesu anaitika. Hakuna hali yoyote ile ambayo unaweza ukamuita Bwana Yesu Kristo na akose kuitika. Yesu wako tu ataitika wakati ule ambao umemuita. Yeah, so hiyo ndio wimbo ambao ilikuwa yangu ya kwanza kabisa kwenda kwa studio na kuimba. Ilikuwa imeniguza kabisa. Ilikuwa imeniguza nikajua kweli ukimuita Yesu, Yesu anaitika. Yeah.
Amen. Amen. Wimbo ambao ni mzuri sana. Katika kuimba kwako, kutokea wakati uanze kuimba wimbo ambazo umeweza kurekodi katika studio, umeweza kutolesha wimbo ngapi kwa sasa hivi kufikia sasa?
Kufikia sasa zile nyimbo ziko kwa YouTube zinaendelea kufanya kazi na nyimbo zingine bado Zote pamoja nikijumulisha zinaweza fika nyimbo 20, lakini zile ambazo tayari ziko kwa mashini zinafanya kazi ni nyimbo 7. Nyimbo 7 nimemaliza kabisa, ziko kwa YouTube. Tuko na hiyo Mwami Yesu Alio, tuko nafanya kazi, tuko na Baba Fungua Milango, tuko na Yesu Ndiye Njia, tuko na Fundi wa Moyo, tuko na Huire na Libukana, nyimbo zile ambazo zimekwisha kukamilika. But bado zingine naendelea, ziko kwa jikoni zinaendelea kuandaliwa. Zile ambazo zinaendelea kuandaliwa niko kama na nyingine inaimba rafiki rafiki we mbona sikuoni. Yani rafiki ni Bwana Yesu. Kuna marafiki ukiwa nacho wanataka tu wanataka tu, lakini wakati ambapo hauna rafiki hawaonekani. Hizo bado ziko kwa jikoni. Tuko na mwendo, nyimbo ni mingi mingi mingi, mtu wa Mungu.
Wow, asante sana Mchungaji Amos Nabule, kwa wasikilizaji wetu ambao wanazidi na kutufuatilia pande zote za nchi yetu ya Kenya na nje ya Kenya. Tunawashukuru sana. Tunaendelea na kusikiza historia yake Mchungaji Amos Nabule. Okay, nitakuwa napitia pitia katika ujumbe zetu pale Facebook. Napata Kelvin anasema ya kwamba following you here mwana wa Solo. Asante sana mwana wa Solo, nakushukuru sana. Unatufuata ukiwa wapi mwana wa Solo? Asante sana. Okay, nampata Jackson. Jackson anasema kutoka Burundi. Asante sana Jackson ukiwa Burundi, napenda sana matangazo yenu. Asante sana Jackson ukiwa Burundi. Mungu azidi na kukubariki. Asante sana kwa kuweza kutufuatilia. Kumbuka ya kwamba tuko naye Mchungaji Amos Nabule ndani ya nyumba, show yetu ikiwa ni Mseto wa Kiafrika. Uko nami Mbarikiwa Jona. Kwa hivyo tutakuwa tunapokea kipali chake moja ambacho ni Libukana, ambacho kimeimbwa na Mchungaji Amos Nabule. Tunaporudi basi tutakuwa tunaendelea na kusikiza historia yake mchungaji anapoeleza safari yake ya muziki. Asante sana. Wacha tupokee kipali chake ambacho kinasema kwamba Libukana. Asante sana.
Abaheyi bakhaile libukana, bamesi bakhaile libukana, barimbi bakhaile libukana, nakhwilena libukana. Baheyi bakhaile libukana, bamesi bakhaile libukana, barimbi bakhaile libukana, nakhwilena libukana, nakhwilena libukana. Awilena libukana, msalaba kulahulanga, omusalaba kulahulanga. Bafumu bakhaile libukana, balosi bakhaile libukana, bachayi bakhaile libukana, nakhwilena libukana. Bafumu bakhaile libukana, balosi bakhaile libukana, bachayi bakhaile libukana, nakhwilena libukana, nakhwilena libukana, awilena libukana. Msalaba kulahulanga, omusalaba kulahulanga. Korona ikhaile libukana, lifwa likhaile libukana, belwatsi bekaye libukana, nakhwilena libukana. Korona ikhaile libukana, lifwa likhaile libukana, belwatsi bekaye libukana, nakhwilena libukana, nakhwilena libukana, awilena libukana. Msalaba kulahulanga, Msalaba kulakhulanga,
Kurahuranga,
msalaba kulakhulanga, kulanganga bayeyi kulakhulanga, kulanganga mesi kulakhulanga, kulanganga barimbi kulakhulanga, kulanganga bayeyi kulakhulanga.
Asante sana mpenzi msikilizaji. Elibukana kipali kimeimbwa naye mchungaji Amos Nabule, kibao cha nguvu sana ambacho tunazidi na kubarikiwa nacho hapa ndani ya studio zetu ABM Radio. Alright, kumbuka ya kwamba ukiwa Nairobi unatupata kwenye 103.6 FM Radio. Pale Facebook tuko live, tuko pale live ABM Radio Kenya. Pia tuko YouTube live pale, unatupata ABM Radio Kenya. Na pia pale zeno.fm tuko pale live unatupata ABM Radio. Asante sana, asante sana wote ambao wanasiti na kuingiingia. Kama ndio unaingiingia, kumbuka ya kwamba tuko naye mchungaji Amos Nabule ambaye anasiti na kutupa historia yake ya muziki, safari yake ya muziki. Asante sana kwa wale wote ambao wako upande wa Qatar. Asante sana, Mungu asiti na kuwabariki. Tunaendelea na kumsikiza mchungaji Amos Nabule. Mchungaji, narejea kwako. Tumepata kibao ambacho umeimba pale na ni kile ambacho kimetubariki sana, kibao ambacho ni cha nguvu. Hivi uliweza kufikiria nini ndiposa ukaweza kuimba Libukana?
Kibao ambacho nimeimba Libukana ilikuwa hapo 2020 wakati corona ilikuwa imepiga dunia mzima, ambapo hakuna mahali hata mtu ungeliweza kwenda kufanya ibada, hakuna mahali ungeliweza kwenda kuimba. Hapo ndio hii kibao ilinikujia. Siku moja nakumbuka nilienda kanisani nikapata kanisa imewekwa kofuli kama tatu. Hakuna kuimba. So Libukana ni mkutano. So nilianza tu kuimbia hapo nje. Tutapeleka wapi mkutano? Ukienda kanisani wachungaji hawataki tuende kanisani, kanisa imefungwa. Ukienda kila mahali hakuna mahali mkutano inaenda. Sababu ukisikia hiyo wimbo unasikia kuna mahali nasema ati corona hii haire Libukanani, corona imekataa tufanye mkutano, tutaenda wapi? But mwishowe ninaimba nikisema ati msalaba kulahulanga, yani hiyo tu msalaba itawaita tu, hata mfunge namna gani, mwishowe msalaba itawaita na milango itafunguliwa. Ya, sasa hiyo ndio hiyo wimbo ilikuwa inamaanisha hivyo. Wakati mkutano imekataliwa, we endelea tu kumwamini Mungu na kuomba, mkutano itafunguliwa na itaendelea.
Amen, amen. Asante sana. Kwa hivyo hii wimbo ni wimbo ambao umeweza kuimba katika kipindi cha corona pale 2020.
Ya, hapo 2020 hapo ndio niliweza kuimba na nikawa najiimbia tu, naimba tu, nikaona ai, corona nayo haituachi, inaendelea kuendelea. So nikaona hii kitu ni kama haitatuacha haraka. Mimi niingie studio nipige muziki na niweke, at least hiyo corona isikie ikiwa huko nje, ituache tuendelee, na Mungu atubariki sana. Hiyo wakati huo ndio kibao niliitoa.
Aha, asante sana. Now, katika uimbaji wako ambao unaimba katika nyimbo zake katika industry ya muziki. Sasa tunaongelea industry ya muziki. Hivi ni nini ambacho una benefit katika industry ya muziki?
Ile benefit naweza sema na benefit kwa wakati huu ni kwamba nimepata nafasi mzuri ya kujuana na marafiki wengi. Hata hapa penye nipo kwa saa hii ni muziki imeniweka. So nashukuru Mungu, hiyo ni baadhi ya zile benefit ambazo nimeona. Na tena kutokana na hii idara ya muziki nimeweza kuwa napata mialiko hata kutoka nje ya nchi yetu ya Kenya. Unaenda kule unaimba na unaona kwamba watu wanafurahia. Na tena uzuri wa muziki ule ambao nimeweza kuona kwamba unaenda kwa nchi ya watu unaimba lugha yenye hawajui hata salamu yake, lakini wamefurahi, wanadansi, wanaruka. Nafurahia sana ninapoona Kama kuna wakati nimekuwa Tanzania naimba hii Kiluya yangu, watu hawasikii hata kidogo, lakini ukiangalia vile wanaruka unasema tu haleluya.
Eh. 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 Eh.
Kwa hivyo hiyo ni baadhi ya ile benefit zile ambazo nimekuwa nikizipata kabisa kutokana na hii safari ya muziki.
Eh. Mhm. Mhm. Okay, asante sana. Nashukuru kama kwamba umeweza kupita ukaenda nje ya nchi. Nashukuru sana pia, nasema tu Mungu azidi na kukubariki. Nyimbo zako zinafika mpaka zinawabariki na nje ya nchi na zinabariki internationally. Hiyo ni baraka na ni kibali cha Mungu kwa sababu kuna mtu ameimba, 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 amefungiwa tu, yuko tu hapa nchini Kenya, nyimbo zake hazitoki nje, lakini kwako wewe umeweza kutoka nje. Ni mkono wa Bwana na tunashukuru sana sana. Tunapositi na kuendelea mchungaji, hivi unajua ya kwamba katika muziki kuna challenges mbalimbali. Unapata ya kwamba kuna msanii ambaye ameweza kuimba na katika kuimba kwake inakuwa ngumu sana kuweza kufikia producer. Najua sasa shida inakuwa producers, unakuta ya kwamba kuna producer ambaye si mwaminifu. Unampelekea wimbo wako maybe anaweza akauza. Unapeleka wimbo wako ya kwamba utoke, unasikia mtu mwingine ameimba. Unapeleka wimbo wako kwenye studio, unapata ya kwamba unapata challenges kama hizo, unapata producer wimbo wako anadileisha namna hiyo. Sijui kwako mchungaji kama umeweza kukutana na challenges aina hiyo ama umeweza kukutana na maproducer aina hiyo.
Ya, ni kweli kabisa hizo challenges ziko na huwa zinafanya waimbaji wengi wanakufa moyo, na ukweli ni kwamba kuna watu wengi sana wamepiga muziki wao na ukakwama kabisa, haukuenda kutokana na hizo habari za producer. Hata mimi imewahi nipata siku nyingine nikifanya launch ya album yangu ya kwanza, nikapiga muziki vizuri, imebaki wiki moja kuenda kwa producer, simpati, simpati. Sasa ninampata kama bado siku tatu kumpata, kaniambia kwamba virus iliingia kwa kompyuta ikaharibu kila kitu.
Aha.
Sasa hakuna kitu yenye nitaweza kuweka kwa meza na bado siku tatu hivi.
Eh,
So unapata kwamba hiyo ni pigo kubwa, ni pigo kubwa, na ninashukuru Mungu kwa sababu ya neema.
kweli.
So unapokuwa na marafiki wengi unaongea, wanakushikilia mkono. Nirudi kwa marafiki kawaambia kwamba tunafanya launch kwa siku tatu zijazo na hakuna muziki. Ni tutapeana nini? Na tukakuja tu haraka haraka, tukarudi tena studio, tukaimba tena tu hizo nyimbo zote.
Aha. Aha.
Baada ya kuimba hizo nyimbo zote tukamaliza na tukaenda siku ifuatayo tukaenda tukafanya video saa 11 asubuhi, tunacheza huko udansi kwa mabarabara, tunatoa video. Jioni imefanyiwa edit, hakuna kulala.
Eh.
Siku yake asubuhi, hiyo ni Sunday, watu wako kanisani, wageni wameanza kukuja, video bado inafanyiwa editing. So hizo changamoto ziko na zimefanya watu wengi hawawezi wakaendelea na hiyo industry, but tunashukuru Mungu kwa sababu kila changamoto ambayo inayokuja kuna mlango pia wa kutokea. Na pia ndugu zangu wale ambao wanafanya muziki, mimi naweza nikawashauri tu kwamba ukitaka kufanya muziki, kuwa mtu wa kuomba sana, kuwa mwombezi sana, kaa katika maombi, tubu, mulie Mungu, mwambie Mungu, sababu huduma ya uimbaji ni huduma ambayo iko na nguvu sana, na ni huduma ambayo shetani anaitafuta sana usiku na mchana ili aweze kuiangusha. Yeah.
Mhm. Okay, asante sana. Tunapata ya kwamba kunazo hizo challenges. So kwa hivyo kwako mwimbaji ambayo ndio unainuka inuka unaingia katika industry ya muziki ama umeweza kukumbana na challenges aina hii, Unamsikia mchungaji anavyoeleza. Usife moyo, endelea kupiga hatua, endelea na muziki. Ni kitu ya kawaida ambacho waimbaji wengi wameweza kupitia hali hizi, kukutana na producer. Ndio ukutane na producer mzuri, kuchukua muda na utaweza kumkuta producer ambaye ni mzuri. Mchungaji, mnajua ya kwamba ninajua mpaka mahali umefika, kunaye ambaye ameweza kukushikilia ama kunaye producer ambaye ameweza kufanyia kazi nzuri mpaka kufikia sasa. Labda tu kwa sasa hivi anaweza kuwa na kusikiliza mahali yuko, unaweza mtambua ni nani na ni lipi ambalo unaweza ukamwambia?
Yeah, niko na producer wawili ambao wamenishikilia sana na kazi yao nimeweza kuiona. Producer wa kwanza ni wa High Step Media, Brother Theophila amenishikilia katika hii safari ya muziki, na producer wangu wa pili pia ambaye ni ndugu katika Kristo pia amekuwa akinifuatilia kwa karibu. Unajua sisi wachungaji mara mingi tumezoea ile sauti ya kuhubiri, neno linasema, lakini ukifika kwa uimbaji unaambiwa hey, hapana, hiyo sauti we imba soprano, imba tena, vitu kama hizo. Brother Benjamin pia amekuwa mshirika wangu wa karibu kabisa katika kulainisha hizo masauti na kuniambia imba hivi, fanya hivi. Hata ikifika hiyo wimbo wale wanaiangalia kwa YouTube, si unaona nimejituma, ninaruka kabisa. Naambiwa kwamba mchungaji, hapa itabidi uruke, hapa tingiza kichwa vizuri. So ninamtambua sana yule producer, na Mungu ambariki katika hiyo safari ya kuproduce muziki yangu na ya watu wengine.
Alright, asante sana kwake producer. Pokea, tunajua ya kwamba mahali popote ulipo, na Mungu azidi na kukubariki kazi nzuri ambayo unaendelea na kufanya. Mungu azidi na kukubariki sana sana. Okay, mchungaji, kwa sasa hivi labda tu kwa yule mtu ambaye ni anatarajia kuanza kuimba ama ana expect kuanza kuimba, labda tu kwa neno lako tu unaweza ukamwambia, unajua sasa, unajua mtu anasema mfuko wangu uko chini, nitaanzia wapi? So unajua mtu anaangalia mambo kama hiyo, kisha anasema watu wale ambao wanaimba ni wale ambao wanajiweza. Kwako wewe ni lipi ambalo unaweza ukaambia mtu aina hiyo?
Ya mtu aina hiyo, ningependa nimwambia kwamba aweze kupata mtu ambaye anaweza kusimama na yeye, yule anaitwa coach ama spiritual father katika idara ya muziki. Maana si unaona mimi nimekuambia pale mbeleni kuanzia 2013 nilipoanza kuwa naimba kanisani na kwa crusade na kwa hizo zingine nikiimba, lakini kwenda studio imenichukua muda mzuri kabisa mpaka 2018 ndio nikaenda, kwa maana shida ilikuwa kwamba sikuwa nimepata mtu wa kunishika mkono hadi mahali pale. Lazima uweze kupata mtu ambaye amewahi fanya hiyo kazi vizuri, vile mimi nimeimba hivi. Na mimi nilipopelekwa studio, kwa mfuko wangu nilikuwa na shilingi 500 peke yake. Juu nilikuwa nafikiria lazima niwe na maelfu ndio niweze kwenda studio. Nilikuwa na shilingi 500 na wale ndugu wakanikaribisha vizuri, wakanipatia maiki. Nilipotoa sauti wakasema hii ni sauti ya uimbaji, hata kama una kitu wewe anza kufanya kazi. So yule mtu ambaye anataka kuanza kuimba kwa safari hii, jambo la muhimu, tafuta mtu mwenye atakushikilia, mwimbaji mwenye ameimba na atakushikilia vizuri, atakupeleka kwenye studio, atakupa mawaidha. Uimbaji si lazima uwe na maelfu ya mapesa ndio uimbe. Mimi nilianza na shilingi 500 na nikaimba hizo nyimbo zote baadaye, na nikatoa paka na video. So ninashukuru Mungu kwa maana nilipata kijana mwenye alinielekeza na mimi nikanyenyekea. Kijana mwenye alinishikilia, yule kijana hakukuwa mchungaji, na unaona mimi ni mchungaji. So mimi nilirudi tu chini nikamwambia, hey, sasa usionione kwamba sasa mchungaji huwezi mueleza, nieleze. Kama nafanya makosa unieleze. Kwa naitwa kijana Brian Okoth. Kijana Brian Okoth akanishika mkono akanipeleka hadi studio, na ile 500 yangu tukaandikisha kwa kitabu cha wageni, na siku hiyo nikaipiga kamuziki kiasi.
Hiyo usiku nikienda nyumbani sikulala, muziki ilikuwa inaimba tu ndani ya akili yangu. Nilifanya vibarua juu chini, nikapata pesa, nikarudi mahali pale na nikaendelea hivyo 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 hadi nilipomaliza kulipa malipo ya studio. Yeah.
Okay, asante sana. Kwa upande wa Facebook nampata Pikael anasema ya kwamba keep up good work. Asante sana our able chair lady. Asante sana, be blessed. Tuko naye Shelly Shellis anasema ya kwamba tune in good work ABM Radio. Asante sana Shelly Shellis na ubarikiwe pia. Asante sana Pikael, tune in, kazi njema, ubarikiwa sana sana sana. Okay, wote ambao wanazidi na kuingia ingia, kumbuka ya kwamba tuko naye mchungaji Amos Nabule ambaye anazidi na kutueleza safari yake ya muziki hapa ndani ya studio zetu ABM Radio. Tutakuwa tunapokea wimbo wake moja hapa, na tunaporudi basi tutakuwa tunazidi na kupokea historia yake ya muziki.
Nalitafuta fundi, fundi wa moyo wangu. Nalikutana na fundi wengi, hawakujenga moyo wangu. Nilitembea kila mahali nikitafuta fundi huyo. Kwa wachawi nilijaribu,
Mimi sikupata fundi,
miti samba yote nikajaribu,
fundi hakupatikana.
Yesu jameni, amejenga moyo wangu.
Yesu, fundi wa moyo wangu.
Fundi wa moyo wangu,
Yesu, fundi wa moyo wangu.
Yesu Ebeneza,
Yesu, fundi wa moyo wangu.
fundi wa moyo wangu,
Yesu, fundi wa moyo wangu.
amenijenga Yesu, amenijenga Yesu. Wale munaohangaika, wacha kuhangaika, wamama kwa wazee, vijana wote pamoja, tunaye fundi mmoja anayejenga moyo. Huyu ni Bwana Yesu, atajenga moyo wako.
Yesu, fundi wa moyo wangu. Yesu, fundi wa moyo wangu. Yesu, fundi wa moyo wangu. Yesu, fundi wa moyo wangu.
Yesu anatengeneza
Yesu anatengeneza.
wale munaolia,
Yesu anatengeneza.
wale waliovunjika mioyo,
Yesu anatengeneza.
wale mumeonewa,
Yesu anatengeneza.
wacha kupoteza maisha yako bure.
Yesu anatengeneza.
Walevi nawaambia ukweli,
Yesu anatengeneza.
waliozoea madawa,
Yesu anatengeneza.
waliozoea rumajini, nawaambia
Yesu anatengeneza.
anatengeneza Yesu.
Yesu anatengeneza.
Yeye Ni fundi wa moyo.
Yesu anatengeneza.
Alifufua Lazaro.
Yesu anatengeneza.
Sauli akawa Paulo.
Yesu anatengeneza.
Simioni akawa Petro.
Yesu anatengeneza.
Njoo kwa Yesu tengenezwe.
Yesu anatengeneza.
Alright, asante sana. Ni kibali chake Mchungaji Amos Nabule ambacho tunazidi na kupokea kinasema ya kwamba Yesu ni fundi wangu, Yesu ni fundi wa moyo. Yesu ni fundi wa moyo, anasiti na kutuunda mioyo yetu. Anasiti na kutengeneza mioyo yetu, anatulainisha mioyo yetu. Wimbo ambao umeimbwa pale na mtumishi wa Mungu Amos Nabule ambaye tuko naye leo ndani ya Street to Life. Tunasiti na kupata historia yake ya muziki. Mchungaji, hiki kipawa ambacho umeimba labda umekiimba wakati gani na uliwaza nini ndiposa ukaweza ukaimba wimbo huu?
Hiki kibao sijakiimba kwa muda mrefu ambao umepita. Nimekiimba mwaka jana hapo Januari. Hapo ndipo huo wimbo uliweza kuingia kwa akili yangu na kwa moyo, na nikaenda studio nikaanza kuimba. Na huu wimbo unaongea juu ya habari ya fundi. Unajua kuna watu wengi mioyo imevunjika, kuna watu wengi wanahangaika sasa, na wale ambao watu wanasumbuliwa na depression, watu wanasumbuliwa na mawazo mengi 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 sana. Moyo unaumia, moyo umechoka, mtu waza mambo mingi. Fundi wa moyo ni nani? Fundi wa moyo ni Yesu peke yake. Fundi wa moyo ni Yesu.
Amen.
Ili mtu wa Mungu usihangaike, usisumbukane, maisha yako muachilia tu kwa Yesu aweze kujenga moyo wako. Unaona, Yesu akijenga moyo wako mambo inakuwa rahisi, sababu yeye tu ndiye anaweza kujenga na yeye tu ndiye anaweza kufanya mambo yote kuwa sawa. So huo wimbo ulinikujia kwa ajili ya msongo wa mawazo, wale watu unakuwa unapanga mambo, unapanga mambo na mambo yote unapata kwamba haiendi vile unavyopanga. Saa zingine unaona mnapanga na watu tutafanya hivi, kesho ukikuja unapata hawajafanya vile mlikuwa mmejadiliana kwamba itafanyika. Unahitaji Yesu akujenge moyo, unahitaji kabisa fundi wa moyo. Wale ambao watu wamepita katika heartbreak, unaona watu walikuwa na mapatano makubwa ikavunjika, mtu anaenda analia, inachangia mtu hata kujiumiza kwa maisha yake. Yesu ndiye fundi wa moyo.
Alright, asante. Asante sana. Na kwa sasa hivi na pia kwa wale ambao wanasiti na kuuliza hivi, ukiweza kupewa nafasi ama ni katika ukiangalia kwa waimbaji, ni mwimbaji yupi ambaye unaweza unatamani tu unasema ya kwamba wakati mmoja nitakuja kufanya naye collab, na ni kwa nini? Mbona utuambie ni kwa nini unahitaji kufanya naye collab na ni nani?
Kufanya kolabo, ukweli ni kwamba ni mzuri, ni mzuri kabisa, kwa sababu najua wakati unafanya na mtu kolabo anakusongeza, ni kama kuongezewa max, unaona, ni kama ulikuwa unalima na mkono moja, sasa mnalima na mikono miwili. Hiyo ni jambo la kwanza kabisa kufanya na mtu kolabo.
Kweli.
Niko na waimbaji wengi sana, moyo wangu huwa inaomba usiku na mchana, hata wakinipatia nafasi tupige kolabo, singojei hata kama ni usiku nitaamka na niende na tupige muziki. Wa kwanza ni huyu mama, huyu dada Rose Muhando, unajua muziki yake inabariki, muziki yake inabariki mtu wa Mungu. Akiniambia tupige kolabo siwezi nikakataa.
Kweli.
Vile vile pia hapa Kenya pia tuko na wengi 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 ambao wakiniambia mchungaji, kuja tupige kolabo, nitaenda na nipige kolabo pamoja nao, wakina Eunice Njeri, ni waimbaji kabisa kabisa, wakina Susan Atieno, ni watu ambao wamepiga muziki mpaka nika feel uimbaji wao.
Mhm. Mm. Aha. Aha.
Na pia nahimiza tu waimbaji wenzangu kupiga kolabo na mtu si vibaya, inakusongeza kwa chaneli nyingine yenye haukukua.
Aha. Kweli.
Yeah.
Alright. Kwa hivyo sasa hivi wajua kuna wale kuna fans wako wote ambao wanazidi kufuatilia ambao wanakusikiza sasa hivi. Ni kipi ambacho umewaandalia ama ni kitu gani ambacho watarajia nini kutoka kwako kwa sasa?
Kwa sasa kuna muziki ambao bado uko kwa jiko, naendelea kuupika na kupikika vizuri kabisa, na ni hiyo hiyo kibao nimetangulia kuambia kwamba kinaitwa Rafiki ni Yesu. Hiyo Rafiki ni Yesu ni kibao ambacho ni kizuri sana, kinaandaliwa kifikia mwezi wa 3 kitakuwa kimeiva kabisa na kitakuwa kiko kwa meza, watu watakuwa nakisikiza.
Mhm. Mm.
Na vile vile naandaa ibada ya maombi ile inaitwanga album launch, kwa huo huo mwezi wa 3, Mungu akinijalia, ili mafans wangu waweze kukuja, nitakuwa nazindua hizo vibao zingine ambazo ziko kwa jikoni zinapikwa, itakuwa ziko kwa juu ya meza wakati huo.
Mhm. Aha. Aha.
So watarajie vitu mzito mzito tu wakati huo, zitakuwa vimebeba nyimbo 7 mpya zenye hazijaguzwa na mtu.
Aha.
Bado ziko kwa bahasha.
Alright, asante sana wote ambao walikuwa na sisi na kujiuliza, wanasema mchungaji ni kipi ambacho ametuwekea ama ni nini ambacho kwa sasa hivi anaandaa kutuletea. Kwa hivyo mmesikia kutoka kwake, kunazo nyimbo ambazo anaandaa kwa ajili ambayo siko kuachiliwa hivi karibuni. Kwa hivyo singine amesema siko kwenye studio. Kwa hivyo ni vitu mingi ambavyo mtakuwa mnapokea hivi karibuni, na pia umesikia kwamba kuna launch, ana launch yake mwezi wa 3 unapofikia pale atakuwa anaachia launch yake pale. So kwa hivyo ni mazuri mengi ambaye amewaandalia katika huu mwaka mpya. Mchungaji, kwa hivyo swali ambalo tunapenda kuliuliza, tuwezi kosa kuuliza hivi kwamba unayo familia na unayo familia hivi, umeoa, uko na mke, uko na watoto?
Si ndio familia iko, unaona?
Aha.
Familia iko na wako sahii wako kule nyumbani, but mimi nilikuwa bado niko hapa kanisani nipiga muziki kidogo na kupiga ibada, and then baadaye naelekea nyumbani, napata wameandaa kakitu, naweka kwa mwili, nasema amen.
Ah. Aha.
Juu safari hii yote ya muziki na safari ya kuhubiri neno la Mungu, unahitaji pia mtu wa take care, no?
Mm.
So hiyo familia iko, watoto wako, ungefika hapo sasa ni baba baba chololo na mambo mengine kama hayo.
Enyewe.
So nashukuru Mungu.
Yeah, hiyo ni furaha yenyewe kweli. Alright. Okay, mchungaji, kwa wale wote ambao wamekusikiza kutokea mwanzo mpaka kufikia sasa, wanasema ya kwamba tumebarikiwa sana na safari ya muziki wake Pastor Amos Nabule, na kuna wale ambao wanatamani tu, wanajiuliza, wanatekea, wanajiuliza wanaweza kupata vipi nyimbo zako na ni wapi ambapo wanaweza wakapata. Okay, kabla uweze kujibu hiyo, kabla uweze kuwaelekeza, kuambia mahali watapata nyimbo zako na vile wanaweza kuwasiliana na nyinyi. So kwa hivyo ninaweza nipitie katika upande wa Facebook nampata Queen Text, jamani, anaitwa Text Queen, anasema ya kwamba very impressive, tune in live from Nakuru, salimia sana mtumishi.
Amen. Nimechukua yote na moyo moja.
Asante sana, asante na wote ambao wanasiti na kuingia Mungu na siti na kuwabariki pia.
tunavyositi na kuendelea na kutamatisha safari yetu leo ya muziki. Kwa hivyo mchungaji, karibu ukaweze kueleza tu ni wapi wanaweza kupata muziki wako, na kama wanaweza kuwa wanahitaji kuwasiliana na wewe ukaweze kuwapa njia ya kuwasiliana nawe. Karibu.
Asante, asante, asante mtu wa Mungu. Niko na njia tatu ya kupata muziki wangu. Njia ya kwanza ni kunipata pale YouTube kwa YouTube channel account yangu Pastor Amos Nabule, Kenya Gospel Minister. Utapata muziki wangu wote mahali pale. Njia ya pili ya kupata muziki wangu ni kukuja kanisani hapa Nairobi, Baba Dogo. Ukiingia kanisani kila jioni napiga hapo muziki, ninaimba, ninaabudu, ninasifu, utabarikiwa. Njia ya tatu pia ni njia nzuri sana ya kunipata. Unaweza enda kwa akaunti yangu ya Facebook Amos Nabule, Amos Nabule Facebook, utanipata mahali hapo. Ninatuma hapo muziki wangu kila wakati. Na vile vile unaweza ukanipata vile vile kwa namba zangu za simu 0720 6731 na 35. Narudia kwa ajili ya mtu ambaye hakuwa amejitayarisha ama kujiandaa kuifuatilia na kuichukua. Naweza nipata kwa namba zangu za simu ni 0720 6731 na 35. Ukifuatilia hiyo namba utanipata haraka na tutapiga muziki. Namba ya mwisho ni 0753 53 4813. 53 53 4813. Hizo ndio njia tu unaweza ukatumia ukanipata kwa njia ya urahisi sana, na tukaweza tukaimba pamoja na wewe, na Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Na pia nashukuru sana kwa mpendwa mtazamaji unayenitazama kwa kila kona ya dunia ambao unaotufuatilia. Wewe ni wa maana zaidi. Barikiwa.
Asante. Tukitamatisha, nakupa nafasi ukaweze kuwapa salamu watu wawili watatu wale ambao unawajua.
Salamu ninashukuru sana, nitaweza kuzitaja tu in generally sababu niko na watu wengi, nikianza kutaja jina jina wengine watasema hey, mbona ukatuacha. Na nataka kusalimia wale mafans wangu ambao wamesimama na mimi sana, zile inji za Saudia, Dubai, Qatar, na wale wako Kenya na wale wa kanisa yangu kabisa Mwangaza Holy Spirit Church, maana wananishikilia sana, kuniombea kila saa, kunitia moyo, na pia familia yangu yote pamoja, mke wangu na watoto na familia yote yote kwa jumla. Ninashukuru sana wakiwa pale kijiji maeneo ya Luanda Bwiranyi, na washukuru sana, ni watu wa maana sana, wamenishikilia katika hii safari. Kwa hivyo nawapea salamu zangu wazipokee, na ni watu wa maana sana, kama vile vijana wanasemanga big up, eh? So ni watu wangu wa maana sana, na washukuru, na kila ninachofanya ninawaombea Mungu, na vile vile wamekuwa wakinishauri, wakiniambia enda hivi, fanya hivi. I'm very happy for them.
Asante, asante sana. Na pia hapa ABM Radio tunashukuru sana kwa kuitikia mwito na kuweza kuwasiliana nasi, tunashukuru sana. Lipi ambalo unaweza ukaambia ABM Radio tunavyotamatisha?
Jambo lile ambalo naweza kuambia AMB Radio ni kwamba wamefanya mambo kuwa rahisi sana. Na mimi hata nilikuwa nafikiria tu tutaongea tu kwa simu pasipo kuonana, kumbe ni kitu inakuja kuonana, so ni kitu kubwa sana. Mbarikiwe hii kazi ambayo mnaofanya, mnatupromote sisi wale ambao tunafanya kazi ya muziki. Mungu awabariki, sababu unajua zamani muziki kufika kwa kiwango kama hiki haikukuwa rahisi, lakini AMB Radio mumefanya kazi kuwa rahisi, tunaweza asiliana kwa urahisi tu hivi, hamjali hali ya mtu, mnamkaribisha mtu kwa njia ile iliyo mzuri sana. Nashukuru, Mungu awabariki sana, na mkinipea nafasi wakati wowote, I am ready to work with you and may God bless you so much. Nawapenda sana.
Asante sana Mchungaji Amos Nabule ambaye tumekuwa naye siku ya leo. Mungu akubariki sana mahali popote pale uendapo na ukaweze kuinuliwa sana. Tunakutakia kila la heri katika safari yake ya muziki. Mungu azidi na kukubariki mchungaji. Asante sana kwa wote ambao wameweza kuwa nasi hapa ndani ya studio zetu ABM Radio. Mungu azidi na kuwabariki sana. Tunapotamatisha, umekuwa nami Mbarikiwa Jona. Tupatane wakati mwingine.
Yesu jameni, amejenga moyo wangu.
Yesu, fundi wa moyo wangu.
Fundi wa moyo wangu.
Yesu, fundi wa moyo wangu.
Yesu Ebeneza.
Yesu, fundi wa moyo wangu.
Fundi wa moyo wangu.
Yesu, fundi wa moyo wangu.
Amenijenga Yesu, amenijenga Yesu. Wale munaohangaika, wacha kuhangaika, kwa mama, kwa wazee, vijana wote pamoja, tunaye fundi mmoja anayejenga moyo. Huyu ni Bwana Yesu, atajenga moyo wako.
Yesu, fundi wa moyo wangu. Yesu, fundi wa moyo wangu. Yesu, fundi wa moyo wangu. Yesu, fundi wa moyo wangu.
Yesu anatengeneza.
Yesu anatengeneza.
Wale munaolia,
Yesu anatengeneza.
wale waliovunjika mioyo,
Yesu anatengeneza.
wale mumeonewa,
Yesu anatengeneza.
wacha kupoteza maisha yako bure.
Yesu anatengeneza.
Walevi nawaambia ukweli,
Yesu anatengeneza.
waliozoea madawa,
Yesu anatengeneza.
waliozoea rumajini nawaambia,
Yesu anatengeneza.
anatengeneza Yesu.
Yesu anatengeneza.
Yeye ni fundi wa moyo,
Yesu anatengeneza.
alifufua Lazaro,
Yesu anatengeneza.
Sauli akawa Paulo,
Yesu anatengeneza.
Simeoni akawa Petro.
Yesu anatengeneza.
Njoo kwa Yesu tengenezwe.
Yesu anatengeneza.
Abaheyi bakhaile libukana, bamesi bakhaile libukana, barimbi bakhaile libukana, nakhwile nalibukana. Baheyi bakhaile libukana, bamesi bakhaile libukana, barimbi bakhaile libukana, nakhwile nalibukana, nakhwile nalibukana. Awile nalibukana. Msalaba kulahulanga, umsalaba kulahulanga.
Bakhaile libukana, balosi bakhaile libukana, bachayi bakhaile libukana, nakhwilena libukana, bafumu bakhaile libukana, balosi bakhaile libukana, bachayi bakhaile libukana, nakhwilena libukana, nakhwilena libukana, nakhwilena libukana. Msalaba kulahulanga, omusalaba kulahulanga. Korona ikhaile libukana, lifwa likhaile libukana, belwachi bekaye libukana, nakhwilena libukana. Korona ikhaile libukana, lifwa likhaile libukana, belwachi bekaye libukana, nakhwilena libukana, nakhwilena libukana, nakhwilena libukana. Msalaba kulahulanga, omusalaba kulahulanga, msalaba kulahulanga, kulanganga bayeyi kulahulanga, kulanganga Messi kulahulanga, kulanganga barimbi kulahulanga, kulanganga bayeyi kulahulanga. Abene balena abene bale,
Abene balena bakinge msalaba.
Abembi balena abembi bale,
Abembi balena bakinge msalaba.
Bakambi balena bakambi bale,
Bakambi balena bakinge msalaba.
Ekwaya na ekwaya ele,
Ekwaya yena ikinge msalaba.
Msalaba kwa Yesu ya kinga, msalaba kwa Yesu ya kinga, msalaba kwa Yesu ya kinga, kinge kwa Yesu ya kinga, lwane kwa Yesu ya lwana, saye kwa Yesu ya saya, kwelwate kwa Yesu elwata, abembi ukinge omusalaba, basaye ukinge omusalaba, bakambi ukinge omusalaba, vijana ukinge omusalaba, obasiani ukinge omusalaba, bamama ukinge omusalaba, abeho ukinge omusalaba, msalaba kwa Yesu ya kinga. Abaheyi bakhaile libukana, bamesi bakhaile libukana, barimbi bakhaile libukana, nakhwilena libukana. Baheyi bakhaile libukana, bamesi bakhaile libukana, barimbi bakhaile libukana, nakhwilena libukana, nakhwilena libukana, nakhwilena libukana. Msalaba kulahulanga, Msalaba kulahulanga.
Msalaba kulahulanga.
Bafumu bakhaile libukana, balosi bakhaile libukana, bachayi bakhaile libukana, nakhwilena libukana. Bafumu bakhaile libukana, balosi bakhaile libukana, bachayi bakhaile libukana, nakhwilena libukana. Nakhwilena libukana. Nakhwilena libukana. Msalaba kulahulanga. Omusalaba kulahulanga. Korona ikhaile libukana, lifwa likhaile libukana, belwachi bekaye libukana, nakhwilena libukana. Korona ikhaile libukana, lifwa likhaile libukana, belwachi bekaye libukana, nakhwilena libukana. Nakhwilena libukana. Nakhwilena libukana. Msalaba kulahulanga. Omusalaba kulahulanga. Msalaba kulahulanga. Kulanganga bayeyi kulahulanga. Kulanganga Messi kulahulanga. Kulanganga barimbi kulahulanga. Kulanganga bayeyi kulahulanga. Abene balena, abene bale.
Abene balena bakinge msalaba.
Abembi balena, abembi bale.
Abembi balena bakinge msalaba.
Bakambi balena, bakambi bale.
Bakambi balena bakinge msalaba.
Ekwaya na ekwaya ele.
Ekwaya yena ikinge msalaba.
Msalaba kwa Yesu ya kinga. Msalaba kwa Yesu ya kinga. Msalaba kwa Yesu ya kinga. Kinge kwa Yesu ya kinga. Lwane kwa Yesu ya lwana. Saye kwa Yesu ya saya. Kwelwate kwa Yesu elwata. Abembi ukinge omusalaba. Basaye ukinge omusalaba. Bakambi ukinge omusalaba. Vijana ukinge omusalaba. Obasiani ukinge omusalaba. Bamama ukinge omusalaba. Abego ukinge omusalaba. Msalaba kwa Yesu ya kinga. Abaheyi bakhaile libukana, bamesi bakhaile libukana, barimbi bakhaile libukana, nakhwilena libukana. Baheyi bakhaile libukana, bamesi bakhaile libukana, barimbi bakhaile libukana, nakhwilena libukana. Nakhwilena libukana.
Nakhwilena libukana. Msalaba kulakhulanga.